Usile baba, ukila hey, akala. Kwisha habari. Lakini Yesu, kuna vitu mimi nafikiria hivi kama Yesu angetakiwa azaliwe sasa hivi tungepata mwanamke wa kumzaa Yesu leo? Eti wakina mama, haleluya. Wewe unavyojiona Mungu angekuchagua au nisikuingilie na wokovu wako? Unajua huyu mama nimemsoma, ngoja ni wa encourage na nyinyi kama mnapenda kusoma. Doug Batchelor ana kitabu amekiandika, anasema Mary the Mother of Jesus. Nenda ukisome kile kitabu, she was so peculiar. Yule mama alikuwa special mpaka baraza la Mungu, I mean kikao cha Baba, Mwana na Roho wamchague yeye. Yule mama alikuwa ni wa pekee sana. Kwa sababu sikiliza, Yesu akiwa hajijui anapaswa alelewe na mama. Na unafahamu Yesu alikuwa anajaribiwa hata wakati hajijui. Pastor, unamaanisha nini? Mama anayemlea Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani ili Yesu aharibiwe. Kama vile ambavyo unajaribiwaga unamnunuliaga mwanao zile juisi ambazo sio za ukweli. Yaani Yesu angezaliwa leo naye kuna wakati akianza kulia mama mtu anashawishiwa amwekee katuni ili Yesu akae anaangalia ankoncho kole nkoncho nkoncho ili mama aendelee na nini? Ndio maana nikijifunza kuhusu Yesu tukajikompea na sisi utashangaa kitu ninachotaka tujifunze leo. Yesu anapozaliwa tu, kwanza angalia vizuri, hata kabla hajazaliwa. Mimi nimefuatilia Biblia, kabla hajazaliwa watu walikufa kwa ajili ya Yesu. Ngoja nikukumbushe haraka haraka nikupitishe.